Majirani zetu wa kule 254 jamani, kimewauma. Yaani wamesema tutavumilia yote, lakini katika hili hapana, kwa kweli acha tu tuongee. Ni design fulani hivi kama hawajapenda kitendo ambacho anafanyiwa mwenzao, rafiki yao ama ndugu yao wa kule kule kwao.
Rich Star.
Namzungumzia Tanasha Donna. Hawa watu wa Kenya bana wamemwakia sana Zuchu na kudai kwamba ni mtu ambaye anamuiga Tanasha Donna katika fashions like mavazi na kadhalika. Je, ni ya kweli hayo? Imefikia hatua hii ya Zuchu kumuiga Tanasha ama ni nini? Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe unahisi ni kweli kwa namna ambavyo Zuchu anavyofanya mziki wake na pia hata kwa upande wa fashion, lakini pia ukimsoma Tanasha Donna nowadays, japokuwa naye anajitahidi kwa habari ya mavazi. Je, hawa watu kweli wanaigana? Hilo swali utalijibu mwishoni kabisa nitakapomaliza hii habari. Lakini right now nataka tuende slowly kabisa nikikuelezea ni kwa nini watu wanahisi hii hali kwamba Tanasha Donna ama Zuchu amemwiga Tanasha Donna na Wakenya wamelizungumziaje hili, huku wengine wakisema, huku Wabongo wakisema kwamba ni design fulani hivi kama wanaona wivu, kwa sababu unafahamu Tanasha Donna ni mtu ambaye ana hustle mwenyewe kufanya kazi zake peke yake, na hata alivyokuwa ameanza mziki kipindi kile yupo kwa Diamond Platnumz, watu walikuwa wanasema kwamba huyo baby daddy wake sijui yuko na akili zipi, kwa sababu hamsapoti kabisa Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake, na zaidi kuweka nguvu sana kwa Zuchu, jambo ambalo limesababisha hata watu wengi sana wafikirie sio ama wajisikie vibaya, especially hao wa Kenya. Kwa hiyo hata hili lilivyokuja hapa watu wakasema, jamani, mbona sasa mnakuwa na hasira? Watu walikuwa tunajua tayari mmesha move on, na kinachowauma ni vile tu hampati support yoyote. Yani huyu Diamond labda hamsapoti, labda yeye Tanasha anamsapoti zaidi, ama nguvu nyingi anazielekezea kwa Zuchu, na ndio maana hayo yote mnakuwa mnayaongea. Unaona, ni katika picha mpya ambayo ameipiga Zuchu na ameposti kupitia Instagram page yake. Kwenda kwenye page pale kuna nguo fulani hivi, kwa kweli amependeza kweli kweli. Na hizo nguo bana, ubaya ni kwamba design kama hiyo pia alishawahi kuivaa Tanasha miezi ya nyuma kidogo, na ndio kitu ambacho kimefanya watu walalame ama wahisi Zuchu anaiga.
Rich Star.
Jamani, duniani hakuna kitu kipya. Mbona vyote ambavyo vinafanyika tayari vimeshafanywa? Sema tu akifanya fulani ndo mara nyingi sana inatokea kosa, especially hao wasanii wakiigana igana. Tumepata kumuona Faima juzi tu hapa mimi jana ama siku za hivi karibuni, picha ile ambayo ameipost kwa anasema ameiga, na vingi sana. Hata Diamond hata nani wakivaaga hayo mavazi mara nyingi sana wanasema ameiga huku, ameiga huku, na si mavazi tu, hata kazi pia za kimziki watu wanasema kwamba wameiga na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, lakini hiki sasa wameamua wafunguke na kusema jamani, mmemwona Zuchu kwenye picha yake mpya, anajitahidi sana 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 kumuiga Tanasha. Unaona kwamba na inakuwaje sasa anamuiga wakati watu wengi sana walikuwa wanamwambia Tanasha ni mtu ambaye hana damu ya nguo. Jamani, Faima anakuambia hivi, kwani nguo nazo zina damu? Watu wanamwambiaga Tanasha, jamani, hata uvae vipi haupendezi, lakini pia ni mtu ambaye bado kabisa haujaweza kujipangilia kwenye mavazi. As a star ambaye sasa hivi jina lako limekuwa na linazidi kukua, unatakiwa kuna baadhi ya vitu vizingatie. Kuna wengi sana walimshauri na huenda labda Tanasha Donna mpaka ameenda kufanya surgery ama ameongeza baadhi ya nili ya fashion, labda ni kwa sababu tu hii watu walikuwa wanamwambia hauna muonekano wa kistar, wengine walikuwa wanamwambia kwamba kwenye mavazi bado hauko vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanamsema sana, lakini nowadays Tanasha amekuwa ni mtu ambaye kwa kuvaa tu anajitahidi, kwa fashion tu yuko vizuri sana, na watu wengi sana wamekuwa wakimsifia. Sasa je, ndo hiko kitu ambacho Zuchu kimewafanya, I mean kimewafanya watu wamwambie Zuchu anamwiga Tanasha, japokuwa Zuchu naye watu walikuwa wanamsemaga kipindi kile kwamba yeye jamani fashion vipi, kwa sababu anapenda ni mtu kuvaa mabwanga bwanga tu na kadhalika. Toka anamwambia Zuchu bana, sauti unayo lakini kwenye mavazi kidogo unaboa. Sasa hii hapa ni kutoka huko kwa Wakenya wenyewe mara tu baada ya kuiona hiyo picha mpya ama picha mpya za Zuchu ambazo ameziposti kupitia Instagram page yake, wakaanza kusema jamani, mmemwona Zuchu picha zake mpya, anajitahidi sana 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 kumuiga Tanasha, wakati nyinyi ndio mlianza kucomplain about the way Tanasha Donna anavaa na mambo mengine kama hayo.
Rich Star.
Sasa leo hii mmemwona Zuchu namna ambavyo anakuwa karibu na kumwangalia na kumkopi Tanasha Donna katika vitu vingi, ama mara nyingi sana anakuwa anafanya nini, ana anamkopi. Na watu wengi sana wa siku za hivi karibuni nimeanza kuona anamwambia Tanasha Donna ni mtu ambaye fashion zake siku hizi amekuwa unique sana, kwamba haigi, si kama wengine kwamba ukimwona tu amevaa kitu fulani basi jua kwamba ameiga kwa mtu fulani. Tanasha mara nyingi sana anakuwa anavaa vitu ambavyo watu wakikiona kwake wanakuwa wanakivutia na kukiiga kutoka kwake. Haya, unavyomwona Zuchu na picha ambayo Tanasha Donna ameipiga muda mrefu, je, ni kweli ameiga ama ni vipi? Au ni kwa vile tu wanaona sapoti kubwa sana bidada anapewa kutoka kwa kaka Diamond Platnumz, na ndio maana anaona kama Tanasha Donna design fulani hivi anasahaulika ama ni vipi? Lakini ni kawaida kumtetea ama kumsemea mema mtu ambaye unampenda. Bana. Hey. Sasa comment ni nyingi sana, ndo nasema wapi, hata siku moja Tanasha Donna hauwezi ukamlinganisha ama Zuchu hauwezi ukamlinganisha na Tanasha Donna. Lakini pia hata ukiweka mashindano hapo kusema Zuchu katika muonekano huu aliokuwa nao na nguo ambayo inadaiwa alishawahi kuivaa Tanasha, je, ni nani kapendeza? Kura nyingi sana zimemwangukia Zuchu. Hey, kura nyingi sana zimemwangukia Zuchu kwamba hata kama imeigwa, lakini je, nani kaua? Kitu sawa imefanywa, unajua. Sasa kilivyokuja kurudiwa, je, nani ameifanya vizuri? Hiyo vision mpya ipo, imetokaje tokaje? Unaona? Kama huyu hapa alisema kwamba ni kitu gani ambacho Zuchu amekopi kwa Tanasha? Jamani, jamani, embu muacheni Zuchu wetu, tunajua maumivu mliokuwa nayo kwa kitu ambacho Diamond amemfanyia nani, mwenzenu huyo Tanasha Donna, na ndio maana labda mnaweka sana haya mambo ya mabifu bifu na kadhalika. Kama mwingine akasema maskini mwacheni Zuchu wa watu, Tanasha yao, I mean, Tanasha wao mwenyewe ako na nyota ya kunguru, Zuchu sio level yao. Haya sasa wanaumia venye dai anamsapoti Zuchu. Unaona, kwa anasema kwamba Wakenya hawana lolote, wanaumia tu namna ambavyo Diamond anamsapoti Zuchu, na ndio maana hata hili pia kuliona hilo kwamba yani anamuiga Zuchu katika habari ya mavazi. Huyu hapa alikuja akasema sasa hizo nguo Tanasha aliwahi kuvaa ni wivu tu. Jamani, anyway, huyu hapa anasema kwamba wanaweweseka, wengine wanasema wanateseka na kadhalika. Lakini kuna hii post nyingine hapa ambayo watu walisema haya, tuache utata ama tumalize utata. Sasa katika hilo vazi ambalo watu mna complain kwamba Tanasha Donna ameigwa na Zuchu, je, ni nani amependeza zaidi kati ya huyo hapo Zuchu pamoja na Tanasha Donna katika hilo vazi? Na nikaona huku comment nyingi sana zimemwangukia Zuchu kwamba ni mkali yeye wa fashion kuliko Tanasha Donna. Je, kwa upande wako wewe umeionaje? Utadrop comment yako hapo kuniambia kwamba ni sawa wameigana, ni sawa mmoja kamuiga huyu kwa sababu tayari ilishavaliwa kitambo ama alishaivaa yeye Tanasha Donna kitambo, japokuwa tu rangi lakini pamoja na material ya Zuchu huku chini ni kama imemodo, yani tuseme imembana, lakini yeye Tanasha Donna ni kama imemwaga design fulani hivi imemwaga na kadhalika. Je, unafikiri ni kweli the way Zuchu alivyo sasa hivi kuna vitu ambavyo anaviiga kutoka kwa Tanasha? Na ni kwa nini hawa Wakenya wamekuja hivi juu juu na kumsema Zuchu kusema kwamba anamuiga? Nowadays anatupa jicho sana kwa Tanasha kuona amefanya nini ili na yeye aweze kufanya kile, si kimziki bali hata kwenye, I mean, nazungumzia kimavazi kwenye upande wa fashion na kadhalika. Drop hapo comment yako niambie nani katisha zaidi, hata kama kuna mmoja ambaye amemuiga mwenzake. Lakini je, ni kweli Zuchu amemuiga Tanasha? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.